Madini.com. Picha linaanza.
Oh yeah, picha linaanza na hapa ndipo tutaona ile simulizi ya mua ulizamisha meli, lakini pia tutaona ule wimbo wa Alikiba alivyosema mapenzi yana run dunia. Kitu kingine ambacho utajifunza kwenye hii story ni kwamba lazima ifike mahali ujue udhaifu wako ni nini na ufanyie vipi kazi, kwa sababu sometimes udhaifu wako mara nyingi sana unakuwa ndicho kifo chako. Kuna watu wengi wana lose control, na mapenzi ni moja ya kitu kinasababisha watu wengi tuna lose control. Hata kama sisi ni smart kiasi gani, mapenzi ndicho kitu ambacho hutufanya kuonyesha udhaifu wetu, na sometimes huo udhaifu huwa unatupeleka sehemu mbaya zaidi, na ndicho ambacho kimetokea enzi hizo za vita baridi kati ya Urusi na Marekani, wakiwa wanatafuta maagent, wakiwa wanatafuta masnitch, wakiwa wanatafuta mandumila kuwili wa kufanya nao kazi, kwa sababu ulimwengu wa intelijensia, ulimwengu wa ujasusi, ulimwengu wa kispy, kuwa snitch ni sehemu ya maisha. So ndicho kilichotokea na Razim Tamaduni ndiye anaanza picha letu leo.
Mwisho wa hii story utagundua kuna kitu kuhusu mapenzi ambacho hakielezeki ila kina nguvu kubwa sana, lakini pia utaniambia huu jamaa alikuwa sahihi au miausho. Kwa lugha ya kitaalamu maandiko yanasema love surpasses death, kumaanisha ukimpenda mtu kweli unaweza ukamwokoa na mauti. Though psychology inadai
Being in love and relationships is like choosing a single person to ruin your life willingly.
Kwa kilugha chetu, mapenzi na mahusiano ni kuchagua mtu mmoja wa kuharibu maisha yako kwa hiari yako mwenyewe. Na hii alikuepeki. Ni stori ya mwamba mmoja, stori yake imekaa kama movie, lakini ni mfanyakazi wa CIA Marekani, Aldrich Ames, aliyefanya kile tunachokiona kwenye series na movie kinaitwa Double Agent, na jamaa alikuwa spy wa KGB, shirika la ujasusi wa Russia. Nadhani hapa pia utaelewa nini maana halisi ya kile tunasikiaga vita baridi kati ya USA na Russia, ambayo tumeshaigusia kwenye episode zilizopita. Hakikisha unapita kule Audiomack na YouTube pia tunakuja. Moja ya tukio baridi ni hili la huu jamaa, vita ya pili ya dunia ilipomalizika 1945. Kifupi, ile vita ilikuwa inatafuta kiki ama ushawishi wa kusambaza ubepari wa Marekani au komunisti Urusi au Umoja wa Soviet enzi hizo. So ilipoishia nchi zote mbili zikabaki kwenye vita ya kiintelijensia na vikosi vyao vya intelijensia viliunda timu Kiba na timu WCB wao. Vilikuwa timu ndogo ndogo ndani ya vikosi vyao kama CIA, FBI na NSA kwa Marekani. Kule Russia wakaunda KGB ambayo sasa hivi inaitwa FSB. Kuna Spetsnaz, GRU na kadhalika. Main purpose ya vitengo hivi ilikuwa ni kupeleleza intelijensia ya nchi pinzani. Ni kama Yanga waamue kumtengeneza Mzee Mpili kitengo chake cha kuchunguza nguvu za asili za Simba, Mzee Mpili naye aunde vijana wake kwa mbinu mbalimbali waendelee kulinda mtu asivalishwe nguo nyeupe.
Picha linaendelea.
Aldrich alikuwa ni Mmarekani aliyekuwa kiongozi au mmoja wa wafanyakazi kwenye kitengo maalum cha kuchunguza intelijensia ya Russia kupitia udukuaji wa taarifa za satellite. Walikuwa wanatafuta Wasoviet walikuwa wanachukia ukomunisti wa nchi yao na kuwashawishi kuwa wapelelezi wa Marekani. So hivyo tu, pia kuwashawishi maajenti wa Soviet Union kubadili upande na kuwa masnichi wa Marekani. Yaani ilikuwa ishu ya kutengeneza madouble agent kwa kila upande. Kuna tukio halisi lilirekodiwa miaka hiyo na video yake ipo YouTube. Jasusi mmoja wa Urusi alikuwa double agent ambaye alikuwa anapeleka taarifa za kusnitch Marekani, kumbe taarifa zake wanazo na kumtia mikononi. Kwa staili hii walipotea wengi. Kwa staili hii pia kulikuwa na majasusi wengi ndumila kuwili aka double agent kwenye maeneo mbalimbali nchi za Umoja wa Soviet, na ili kukusanya taarifa kutoka kwa maspai hao bila kukamatwa na kufikisha taarifa hizo ngazi za juu ndani ya Marekani, ndio ilikuwa kazi ya Aldrich, na aliendelea kuwa kiongozi wa umoja wa vitengo hivi mpaka alipokamatwa na FBI Jumamosi mchana wa mwaka 1991 akiwa barabarani kuelekea makao makuu ya CIA Langley alipokuwa anafanya kazi. Na siku hiyo aliitwa na mfanyakazi mwenzie kutokana na dharura fulani ofisini. Alikamatwa kwa sababu alikuwa anawauzia Warusi taarifa za kiintelijensia za Marekani, yaani naye alikuwa double agent. Picha linaanza kuwa double agent ama ndumila kuwili ilikuwa sio stori mpya enzi hizo. Shida ni kwamba huyu alienda mbali zaidi, badala ya kuuza siri za nchi tu kama wengine, Yeye akaanza kuwapa Warusi majina ya maajenti wa KGB waliokuwa wakiifanyia kazi Marekani, yani NSA na CIA, iliyopelekea Russia kunyonga maajenti zaidi ya 13 waliogundulika ni masnitch. Hawakuamini kwa sababu baadhi walikuwa viongozi wa ngazi za juu kabisa kwenye vitengo vya kiintelijensia Russia na Soviet Union kiujumla. Kumbe walikuwa ni masnitch. Huyu aliye snitch pia mpaka akamatwa ile April alikuwa ameshafanyia kazi CIA kwa miaka 31. Tuseme ngoma draw au sasa ilikuwaje? Ilikuwa hivi, wanasema historia ya mtu inatafsiri mambo mengi sana kuhusu yeye. Tumcheki kwa kifupi huyu jamaa Aldrich Ames alizaliwa Marekani River Falls, wanaita Western Wisconsin. Babake Carlton Ames akiwa mwadhiri wa chuo na mamake Rachel Ames alikuwa mwalimu wa lugha ya Kiingereza kwenye shule moja ya sekondari Western Wisconsin, akiwa ni mtoto wa kwanza kati ya watoto watatu katika familia yao. Maisha yao na CIA yalianza baada ya babake kuacha kazi ya kufundisha chuo na kujiunga na CIA. Sikiliza sasa haso zake. Alihamishiwa Virginia na baadaye mzee na familia yake yote walipelekwa kusini mwa Asia. Pamoja na kufanya kazi kwake kwa uzembe mkubwa, babake Aldrich pia alikuwa na shida kubwa ya ulevi, mzee wa tungi saa zote na matumizi mabaya ya fedha. Alikuwa mzee wa kamari. Baada ya miaka 3 tu babake Aldrich na familia yake walirudishwa home. Alishusha vyeo akabaki pale makao makuu CIA kama karani. Aldrich hakuwa mzuri darasani kabisa. Akiwa chuo alichagua degree ya historia na ushirikiano wa kimataifa, lakini alishindwa kumaliza degree baada ya kushindwa kufikisha wastani, yani average. Alipata kazi kwenye jumba la masinema, yani movie theater huko Chicago, na baadaye alirudishwa Washington. Kutokana na experience yake ya CIA na connection ya babake, alifanikiwa kupata ajira ya kudumu, yani permanent, pale kama karani. Yani kazi yake ni kama ya dingi yake, na miaka 5 baadaye alifanikiwa kumaliza degree yake na akafanikiwa kupanda cheo na level yake ya clearance ilikuwa ni GS3 mpaka GGS7. Usijali kama hujazielewa hizo GG3 na 7. Kifupi, alikuwa mfanyakazi mzuri lakini mwenye tatizo la ulevi kama baba yake. Alishakamatwa na polisi mara kibao sababu ya ulevi wa kupindukia. Ila CIA waliamua kumpa nafasi na kupuuzia hizo ishu zake za pombe. Alimuoa mfanyakazi mwenzie Nancy Segbert. Walikutana kwenye career training moja iliyoandaliwa na CIA, na sababu ilikuwa kinyume na taratibu kuoana maafisa kwa maafisa wa CIA. Nancy alilazimika kuacha kazi na kuambatana na mumewe kuelekea Ankara, Uturuki, alikokuwa amepewa post, yani amepangiwa kwenye kitengo maalum cha CIA kinachojishughulisha na intelijensia ya Soviet Union, yani Urusi. Katika miaka yake yote ya kazi, Aldrich alikuwa mzembe sana na chapombe. Aliwahi kulewa na akasahau briefcase yenye siri nzito za nchi, yani sensitive classified documents, kwenye treni za mwendokasi na upita chini ya ardhi, yani subway. Inaelezwa CIA hawajawahi kufurahishwa na kazi ya Aldrich kutokana na makosa mengi madogo madogo ambayo yalisababishwa na kukosa umakini, na hii ilikuwa kama diss kwake. Alihisi CIA walikuwa hawathamini mchango wake wala kazi yake. Hakuwa akipanda cheo, though ana matukio alikuwa akiyafanikisha. Ukiona mtu ana matukio ya ajabu na anaachwa kazini, ujue kuna sehemu ngumu ambazo yeye ndo huwa mtatuzi pekee. So huyu naye alikuwa hivi.
Picha linaendelea.
Ndoto ya maspai wengi ni kuwa field agent, yani kwenda kwenye mission. Hata kwenye movie huwa tunaona wanaokaa ofisini huwa hawafurahii kama kwenda eneo la tukio. Sasa kwa huyu ndoto ilizidi kudidimia baada ya kurudishwa makao makuu Virginia mwaka 1972, na wakampangia kitengo cha kuendelea kukusanyia intelijensia ya Kisovieti kilichopewa jina la East European Soviet Division. Miaka 4 alikaa hapa, na sababu ilikuwa kazi ya mezani. Alifanya kazi nzuri kuliko kipindi chote kwenye maisha yake. Akapata promotion, akahamishiwa New York. Akiwa New York alipata bonus nyingi na mshahara uliongezeka, lakini ule msemo wa stamina na Fidq like father like son haukumwacha Aldrich. Alikutana na kasumba ya matumizi mabaya sana ya fedha na CIA waligundua hilo na kuandika kwenye faili lake la kazi. 1981 alihamishiwa Mexico kikazi, lakini akamwacha mke wake wa miaka 4 Nancy nyumbani New York, Marekani. Akiwa Mexico alikutana na mwanamke wa Kikolombia Maria del Rosario Casas Dupi, tumuite tu da Maria Rosa. Huyu mwanamke ndiye anaeleza kuwa chanzo cha sakata lote lililosababisha tukuletee hii story na kwa nini ni kubwa duniani. Mapenzi yanaingia hapa. Mwaka 1982 alianzisha mahusiano na Maria Rosa ya kimapenzi, na kama kawaida yake Hakutoa taarifa kwa mabosi zake kwamba ana mahusiano ya kimapenzi na mwanamke huyu aliyekuwa anafanya kazi ubalozi wa Colombia, Mexico na informant wa CIA. Mwamba akakolea kinoma. Kiutaratibu, mahusiano yako yote na kila taarifa mpya kukuhusu hadi ya michepuko unatakiwa kuwajulisha mabosi zako endapo unafanya kazi kwenye ulimwengu wa kijasusi. Kifupi tu ili uelewe na umuelewe ndugu yetu alichokutana nacho, tunapozungumzia wanawake wa Colombia, Brazil ama Mexico na Latin kiujumla, kiki lao kwenye mapenzi ni kama Tanga yao hapa Tanzania au Mombasa kwa Kenya. Kwa hiyo waja leo waondoka zikiisha. Mwaka 1983 alirudishwa Washington na kupewa nafasi very sensitive kama kiongozi wa kitengo mahususi kwa ajili ya KGB na GRU. Hivi ni vitengo special upande wa Urusi, hivyo walikuwa na access ya information zote za Russia. Mwamba baada ya kurudi tu alimwomba Nancy, yule mke wake wa mwanzo, alimwomba talaka na Oktoba waliseparate officially. Penzi la Maria Rosa ishakolea. Though kwa sheria ya Marekani utatakiwa kumlipa Nancy dola 46,000 ambayo ni zaidi ya milioni 101 za Tanzania kama allowance ya miaka mitatu na nusu, usumbufu wa miaka yote ya ndoa na madeni ya nyumba na vitu kadhaa vingine. Kwa wanaoelewa maisha ya Marekani ambayo everything is about bills watanielewa vizuri. Huku bill ni ruku na bando peke yake. Baada ya talaka yake from Nancy, akamtambulisha Rosalia tunayemuita Maria Rosa kwa mabosi zake na kumhamisha Rosa kutoka Colombia mpaka Washington ili kuanzisha maisha mapya ya kudamshi na mtoto wa kitanga wao, yani Colombia. Inasemekana talaka yake kutoka kwa mke wake wa kwanza ilimwacha akiwa mweupe kabisa, yani ilimfilisi kabisa, na baada ya kukamatwa alipoulizwa sababu za kusaliti nchi yake alisema ni financial ilimsababisha kufanya makosa yote hayo. Rosalia alikuwa mzuri na mpenda kwenda na fashion kinoma. Kwanza alikuwa anafanya kazi ubalozi. Kwa mnaong'oa watoto wa kishua kwa saizi za kishua mnaelewa wanaumia ni akina nani. Yani kwenda na new trend ilikuwa ndo ratiba yake. Kuvaa brands na vitu vya thamani alipenda sana. Kifupi alikuwa ni mwanamke mwenye maisha ghali sana, na baada ya kuhamia kwa Aldrich majukumu ya vitu hivyo yakamwangukia mwanaume. Unaambiwa bili yake ya simu kwa mwezi ya kuongea na mama yake aliyekuwa Colombia ni dola 400 sawa na 860,000 za Kitanzania. Walinunua nyumba ya dola 500,000 sawa na bilioni 1 za Kitanzania. Aliforce kwenda kusoma PhD na ada yake ya chuo ilikuwa dola 12,000 sawa na milioni 27.7 za Kitanzania kwa mwaka. Na baada ya kumaliza aliendelea kuwa mama wa nyumbani. Alitaka mtoto wao asome shule za bei ghali tofauti na kipato cha mumewe. Haitoshi, alinunua nguo, makoti ya manyoya kama ya Wolper, mengine hata alikuwa hayahitaji. Siku wanakamatwa walikutwa na pea 500 za viatu ghali sana, pochi za madizaina 60 na makoti ya manyoya 167 ambayo yalikuwa hajatolewa hata kwenye maboksi yake. Na ikumbukwe mume wake alikuwa ni mfanyakazi wa serikali mwenye mshahara wa kawaida sana. Kifupi, ulevi wake na uzembe wa miaka yote haujawahi kumfikisha pabaya, lakini uamuzi wa talaka kwa mkewe ulimfilisi na akaingia kwenye mahusiano na mtoto wa Kimexico mwenye gharama kubwa. Akajikuta kwenye dimbwi la madeni mazito na yaliendelea kukua na hana jinsi ya kuyatatua. Edward Snowden ambaye anashikilia rekodi ya sasa ya kuvujisha siri duniani, tuliongelea stori yake episode ya kwanza. Kwenye kitabu chake cha Permanent Record anasema balozi nyingi siku hizi zinatumika kama sehemu ya upelelezi, yani watu wengi wanaofanya kazi kwenye haya mabalozi ni maspai kutoka nchi husika. Aprili 1985, sababu kazi ya braza yenu ilikuwa kushirikiana na wafanyakazi wenzake kuchunguza balozi za Russia ili kupata watu wa kuweza kuwageuza maspai wa Marekani. Aliendesha gari yake mpaka ubalozi wa Russia nchini Marekani akiomba kuonana na kiongozi na kumwambia yeye anafanya kazi CIA na ana information ambazo zitakuwa na thamani kwa Russia na kuomba kulipwa dola 50,000. Initially nia yake ilikuwa kuwapa taarifa ambazo hazitakuwa na thamani sana au zimepitwa na wakati, na kweli dili likatiki. Russia wakamlipa ile dola 50,000 very fast kutokana na taarifa aliyowapa. Nia yake ilikuwa kufanya kamchezo kwa utapeli na kulipa madeni yake, lakini pia kuhakikisha kuto kuharibu kwenye nchi yake. Ikawa ni kazi ngumu sana kwa sababu madeni yaliendelea kuongezeka kutokana na aina ya maisha ambayo alikuwa anayaishi, pia mwanamke ambaye alikuwa anaishi naye. Mbali na hivyo, ukishavuka ule mstari wa usnitch ni ngumu sana kurudi nyuma. Mwisho aliishia kuwapa Russia majina 10 ya maajenti wa Urusi waliokuwa wanaifanyia kazi Marekani kama Vitali Yulichenko aliyekuwa top KGB agent alinyongwa. General Dmitry Polyakov alikuwa top agent wa GRU. Oleg Gordievsky na wengine ambao wengi wao waliuawa kwa sumu na kunyongwa baada ya kuletewa taarifa za kuhamishwa kikazi back to Russia. Akifika kule wanamtia kitanzi au anapotea. Machare akaanza kuwacheza. Ndipo tunarudi kwenye ile video clip ambayo nimekuambia ilirekodiwa live YouTube.
This led us to believe that something was wrong. It did not lead us to believe, aha, there must be a mole.
Kama unavyomsikia huyo mama, hii iliwashtua sana CIA, lakini mwanzo hawakudhani moja kwa moja kwamba kuna mvujisha siri, ila walijua kuna kitu ambako hakiko sawa, walihisi wamedukuliwa mawasiliano yao. Aldrich aliwapa majina hayo ili kuhakikisha hata yeye hakamatwi.
Picha linaendelea.
Elewa jambo moja hapa, huyu jamaa majina aliyowapa Warusi ni majina ya watu ambao walikuwa wanafanya kazi kama yake, yani undumila kuwili. Hata kwenye interview aliyofanya mwaka 2002 alisema watu waliouawa kwa sababu yangu walikuwa maspai kama mimi tu, na wote walikuwa wanafanya makosa ya usaliti kwa nchi zao kama mimi. So ulikuwa ni mchezo wa nani anamuwai mwenzie. Utaniambia kuhusu hoja hii kwenye peji yetu ya Instagram madini.com. Ila anasema hakutegemea kama Warusi watawaua wale watu immediately. Baadaye CIA walianza kuhisi tatizo sio udukuaji, kuna mtu anafanya kazi na Warusi, ila hawakuhisi ni Aldrich. Talaka yake na Nancy ilikamilika mwaka 1985. Haraka akamoa Rosalia kwa sababu alikuwa na kitega uchumi kipya. Kila alipokutana na yule bosi wa intelijensia wa Russia Sergei Chuvalin, alikuwa akimpa dola 50,000. Ili kuelezea utajiri wake wa ghafla, Aldrich alijifanya kama wake zake ndo wana uwezo sana na mke wake mpya from Mexico ndo mwenye hizo hela. Alifikia hatua ya kufungua akaunti Bogota, Colombia na kuwatumia wakwe zake wapya hela nyingi ili kukarabati maisha yao ili iweze kuaminika.
Picha linaendelea.
Alikusanya jumla ya dola milioni 4.6 ambazo ni zaidi ya bilioni 10 na milioni 6 za Kitanzania kutokana na kuuza information. Hivyo maisha yake hayakuendana na mfanyakazi wa kawaida wa CIA. Jamaa alikula bata la miaka kadhaa na 1986 kukawa na wimbi la CIA kupotea kwa assets zao. Moja, CIA ikajiridhisha kuna mole na ana level kubwa ya access ya taarifa. Pili, waliacha kutafuta maspai wengine wa Russia maana walijua hata hao ambao wapo hawawezi kuwa protect. Kilichofanyika, wakaunda kikundi cha wanawake watatu watu wazima kufanya uchunguzi wa ndani, na focus ya kwanza ikawa kumtafuta mole. Kama movie, lakini watu wanayaishi kweli. Aldrich alipogundua kuna timu imeundwa akawaambia Warusi. Warusi wakamlinda kwa kuhakikisha Wamarekani wanapata taarifa za uongo kuhusu mole wao. So ukawa mchezo wa kuchezeana akili kati ya Warusi na Wamarekani. Huyu anatafuta ukweli, upande wa pili unatakiwa uhakikishe ukweli husika haupatikani. Na kama umeelewa, hii haikuwa kazi ya kuficha siri, ila ilikuwa kufanya ukweli usipatikane. Ni tofauti na kuficha siri. So walitakiwa kutengeneza ukweli bandia ili Wamarekani wapotee maboya. Kwa mchezo huu CIA wakapoteza mwaka mzima wakijaribu kumjua mole wao ni nani. Aldrich alipelekwa Rome kikazi na kama kawaida yake akafanya kazi ya ovyo kabisa kuwahi kutokea. Matatizo yake ya ulevi yalizidi sana. 1990 mpaka 91 alirudishwa makao makuu. Ilipofika 1990 iliundwa timu ya watu watano ya kupeleleza kwa siri nani na ni wapi siri zinavuja. Mmoja kati ya watu waliokuwa kwenye timu aliitwa Diane Mothen. Alikuwa rafiki wa zamani wa mke mpya wa Aldrich. Angalia ndugu yenu alivyoingia kwenye jumba bovu. Diane alimfahamu dada Rosa hata kabla ya ndoa yake na alikuwa anafahamu maisha ya mwanamke yule na familia yake kiundani na kwamba hakuwa na uwezo kabisa. Pili, wafanyakazi wenzie na Aldrich walikuwa wanashangaa sana na kutilia shaka jinsi maisha yake yalivyokuwa yamebadilika ghafla. Huwezi kutegemea kabisa. Rosalia alimtafuta shosti yake Diane Mothen ambaye tayari alikuwa ni mmoja wa wapelelezi kwenye timu iliyoundwa kumuuliza kuhusu mapazia maarufu yanayoitwa Drapes. Angalia picha yake kwenye peji yetu ya Instagram @madini.com. Kwa sababu huyu Diana alijua bei mbaya ya yale mapazia, akamuuliza utaanza kuweka hizi pazia chumba gani? Rosalia aliropoka, usijali kuhusu bei my dear, tunaweka nyumba nzima kwa wakati mmoja.
Picha linaendelea.
Na huyu dada aliyajua maisha ya Rosalia mpaka kwao kabla ya hii ndoa. Alipiga simu Bogota, Colombia kwa mmoja wa wafanyakazi wa CIA kumwomba wapeleleze wazazi wa huyu mwanamke, na ikagundulika wazazi wa mwanamke maisha yao yamebadilika ghafla kutoka hali ya chini na mpaka sasa wana statasi fulani hivi nzuri. Nadhani ushaanza kupata picha ya mapenzi alivyomuingiza mtegoni mzee baba. Labda alikosea kuamua au tuseme kuchagua. So bidada akawa mmoja walioibua wasiwasi, na tokea mwaka 1986 mpaka 1991 Aldrich alipasi polygraphic test, yani kifaa cha kupima ukweli, mara mbili tofauti. Uchunguzi ulihamia rasmi kwake kutokana na wafanyakazi wenzie kuobserve mambo yafuatayo kwake. Hela ni pembe la ng'ombe, halifichiki. Wakagundua kwanza meno yake yalikuwa yamesafishwa. Aldrich alikuwa mvuta sigara, hivyo meno yake yalikuwa yameharibiwa na moshi wa sigara. Yalikuwa ya njano, ila ghafla yakaanza kuonekana meno meupe sana. Uvaaji wake wa suti, Aldrich alikuwa na maisha yake ya kawaida sana alivyokuwa CIA. Hakuwahi kuwa smart sababu alikuwa na matatizo ya kifedha daily. Hakuwahi kuvaa suti, ila ghafla alianza kuvaa suti za kushona na mafundi kama Martin Kadinda, suti ambazo hata mabosi wake wasingeweza kuzimiliki. Pamoja na mshahara wake wa dola 60,000 kwa mwaka, alikuwa anaishi kwenye nyumba ya dola 540,000 aliyoinunua kwa kesh huko Arlington, Virginia, sawa na bilioni 1 nukta kadhaa za kibongo. Alikuwa akiendesha gari aina ya Jaguar yenye thamani ya dola 50,000 sawa na milioni 130 za kibongo. Alilipia marekebisho ya nyumba yake kwa dola 99,000. Credit card yake ilikuwa ni premium na balance iliyozidi mshahara wake, na bills za simu za mke wake kuelekea Colombia zilifika dola 6,000 kwa mwezi, sawa na zaidi ya milioni 12 za Kitanzania. Aprili 21, yeye na mke wake walikamatwa kufuatia uchunguzi wa kina uliofanywa juu yake. FBI na CIA walianza kuchunguza chochote ambacho alikuwa kikifanya. Waliweka box kwenye gari yake, walipitia na kupima mpaka takataka zake. Alipokamatwa alisema, "You are making mistake, you have a wrong guy." Hii ni sentensi ambayo tunakutana nao sana kwenye movie. 22 Aprili alishtakiwa kwa makosa ya espionage, yani kuspy nchi yako, ambayo kwa sheria za Marekani hauruhusiwi hata kusikilizwa juu ya kwa nini uliyafanya. Ukishathibitika ni direct Segerea bila kusikilizwa kwa chochote. Ndio maana Edward Snowden tuliyekuletea stori yake hajarudi Marekani hadi leo. Fuatilia kisa chake kwenye akaunti yetu ya Audiomack. Aldrich alikubali kuwa na hatia na kukubali dili aliyopewa na mwendesha mashtaka kwamba yeye atahukumiwa vifungo vya maisha 15 tofauti kwa makosa matano ya espionage, yani kuvujisha siri za nchi, na mke wake atafungwa miaka 5 tu bila kuwaza mara mbili ili kumwokoa mke wake Rosalia. Braza yenu alikubali. Jamaa na maaba hatari. Mpaka sasa ni mfungwa namba 40087-083 kwenye gereza moja huko, hakuna dhamana na imeshatoka hiyo, na hata ukidanja bado upo kifungoni milele, tena mara 15. Hii ndio ukubwa wa kosa lake. Rosalia alifungwa miaka 5 tu kama dili ya mume wake na mwendesha mashtaka wa serikali walivyokubaliana kwa makosa ya kusaidia usaliti na kukwepa kodi. Nadhani alitoka na hatuna taarifa za maisha yake baada ya yote haya. Personally natamani kujua kama bado anamtembelea mume wake gerezani. Wewe unatamani kujua nini zaidi kwenye hii story? Ni kama movie lakini ni kisa cha kweli. Mahaba yana nguvu kuliko breakdown. I hope umeenjoy. Bado visa ni vingi vilivyopita, yapo mengi yanaendelea sasa na yapo mengi yanatarajiwa kuja mbeleni. Sehemu zote tatu ni muhimu na ndicho huwa tunafanya hapa Madini.com. Imeandaliwa na Grayson Gideon. Msimuliaji wako ni Razi Mtamaduni. Kwenye Instagram nifuate kama Razi_Mtamaduni.